Huyo mtoto ni nani na amekuja kwa sababu gani? Lazima nimjue yeye ni nani. Haiwezekani katika maisha yangu haijawahi kutokea changamoto ya namna hii. Lazima nimjue yeye ni nani. Kambwende mwana Marengo, Kambwende mwana Marengo. Nilijua tu kama utakuja. Sasa umeyakanyaga. Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Wenzio wote kijijini hapa wananifahamu. Mimi ndio mganga Kitumbwikele. Wananijua vizuri sana.
Tutaona kama mimi na wewe nani mtoto mdogo. Karibu kwenye uwanja wa mapambano.
Mimi ndo mganga Kitumbwikele. Wengine wanapenda kuniita mganga Pididi. Sasa umeyakanyaga, ngojea nikuonyeshe.
We Zuchu tu kwangu mimi.
Ila sijui kwa upande wenu nyinyi, lakini swala la kumwokota mtoto na kumweka ndani kwako ni kosa.
Isitoshe, hata serikali ya kijiji haitambui hili swala. Haiwezekani tu mtu uende ukamwokote mtoto mapolini uje umlete nyumbani kwako. Hiki kitu hakiingia akilini kabisa.
Jamani, mbona sielewi mnamaanisha nini?
Unaona sasa? Hawa ndio wanaorudisha maendeleo ya kijiji chetu nyuma. Eti leo mtu hajui kinachoendelea katika kijiji chake. Wewe unaishi wapi wewe? Kiba ameokota mtoto maporini, alafu tena anamleta mpaka nyumbani kwake bila serikali ya kijiji kutambua. Lakini sawa, ngoja tuone uongozi utafanya kitu gani, kwa sababu serikali sipo. Tuangalie uongozi wa serikali utafanya kitu gani.
Oh, yo. Mtoto mzuri wewe. Sikiliza basi. Unajua kila siku tusiwe tunafanya mchezo wa watoto, sisi watu wazima. Mimi kukwambia nakupenda wewe, si kama nakuja kucheza ngoma ya wabena kwako. Mimi na nia ya dhati. Ukinikubali mimi, nakupa wiki moja, dalili ya mimba naiona. Au unasemaje?
Umalaya tu kujua mambo ya kijiji ya chefu.
Mambo ya kijiji? Mimi mwana kijiji hapa, kuna jambo gani geni ambalo mimi nisijue? Jambo gani?
Hivi unajua kama mimi kuokota mtoto?
Mimi kaokota mtoto. Mtoto gani? Mbona mimi sijamuona? Na Hamimu asiniambie mimi nilivyokuwepo maarufu hapa, lazima angenidokezea. Haya, kama uko lini?
Wewe umesema maarufu wewe kontaa kijiji. Kwani hao wamekupita?
Tuachane nayo kwanza. Mimi siwezi kukaa nikaanza kujaji sijui Hamimu kachukua nini na nani kaokota nini. Au maswala yanihusu kwa wakati huu. Nikiwa na mchenyego hiki kichwa changu hichi, huwa kifikiri kitu kingine. Ninachotaka ni vipi sasa?
Ombi langu umelikubalia? Kwanza nikuibie siri, nishaliuza lile shamba la mama mdogo. Ukinikubalia tu maokoto yote nakupa wewe, alafu mimi tabaki hata na 500 na ntosha kwa kununua nyanya. Siku ukija tunavinjari.
Haupo sawa, sikutaki na sitaki hizo hela zako.
Utataka tu, mbona bado sijaja? Nikija nitakuja na mpango kabambe, lazima ukubali. Umekataa kwa maneno, nakuja kwa takubali tu.
Abdul samani.
Bila samahani.
Nimeenda mara moja hapo kwa mwenyekiti, maki nilikuwa na shida naye. Nimebisha sana hodi lakini hajatokea mtu yoyote. Sasa sijui atakuwa wapi au labda atakuwa shambani.
Hapana. Mwenyekiti alishahama muda kidogo kutokana na migogoro ya mwekezaji, tukaona tumhamishie sehemu nyingine, ila amehamia bondeni hapo. Ya, kama una shida naye sema nikupeleke.
Sawa tu nipeleke, maki na shida na mwenyekiti sana.
Karibu sana mama.
Asante. Kwema.
Kwema kabisa.
Mwenyekiti, mimi na matatizo nyumbani kwangu.
Tatizo lipi?
Mume wangu kamleta mtoto nyumbani na nikimuuliza anadai kuwa amemuokota. Ili swala linanipa wasiwasi sana. Nashindwa kukaa kwa amani kwa sababu ya yule mtoto.
Mtoto wa nani?
Sijui kamtoa wapi, siwajui wazazi wake. Kwa kweli ili swala linachanganya kichwa changu.
Hivi umeamua kavurugwe? Hana akili vizuri eh? Inawezekanaje anaokota mtoto anamleta katika kijiji changu pasina mimi kunijulisha? Mumeo anacheza na serikali.
Aya, kunywa chai sasa. Kunywa sasa chai.
Ila baba, mimi kuna kitu nataka nikwambie. Ile siku ulioniokota msituni, sikukwambia chochote zaidi ya kulia. Ila leo nataka nikwambie kila kitu.
Kweli mwanangu?
Ndio.
Yaani nitashukuru.
Mwite mume wako ndani.
Kiba, mume wangu.
Ngoja nisikize wageni alafu narudi. Tutaongea vizuri, sawa?
Sawa.
Sasa hizi
Salama bwana Hamimu. Naomba nitolee mtoto aliyoko ndani.
Mtoto?
Unajifanya hujui? Mtoe mtoto ndani huyo tunaishi nao mlomo uko tangu mtoe mtoto ndani. Nimemleta mwenyekiti huyu hapa.
Hamimu, sikutegemea kama unaweza kuwa na akili fupi kama hii. Inawezekanaje unaokota mtoto na unamuingiza katika kijiji changu na mimi mwenyekiti wako sifahamu? Kwa kweli sikukutegemea. Shabiru, hebu ingia ndani niletee huyo mtoto.
Mwenyekiti, hayupo ndani.
Una hakika umekagua kila sehemu?
Utakuwa umemficha mtoto? Utakuwa umemficha Kiba? Mtoto yuko humo ndani.
Hebu ingia muangalie vizuri.
Mwenyekiti, hayupo.
Mwenyekiti, Subiri nikamlete mimi mwenyewe. Mwenyekiti alikuwepo ndani lakini nashangaa tena hayupo.
Sikieni nyinyi niwaambie, serikali ina mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo siku nyingine msisumbue serikali. Hala? Mwenyekiti wangu, hebu tuondoke.
Umelizika? Umelizika? Njoo. Firdaus. Firdaus.
Abe baba.
Ina maana watu walivyoingia ndani humu ndani kukutafuta, ulikuwa umelala hapa hapa?
Hapana baba, nilikuwa nimejificha huko nyuma ya mlango.
Nyuma mlango?
Mm.
Mama, nimekumbuka. Leo ndo nikwambie.
Wewe kila siku kila siku ndio kuniambia ni jambo gani hilo?
Kuna mwanaume.
Sio tatizo gani? Ehe, mume wangu. Kuna tatizo huko ulipotoka?
Hakuna tatizo mke wangu.
Hakuna tatizo. Umepita hapa hamna salamu, hamna nini, sio kawaida yako.
Ni masuala tu ya serikali, kwa sababu kuna kijana mmoja anaishi na mtoto ambaye sio wa kwake. Inavyosemekana amemuokota. Sasa inawezekanaje anaishi naye kwake pasina mimi mwenyekiti kufahamu? Kwa hiyo nilikuwa nimeenda huko kuangalia, lakini sijafanikiwa chochote. Na ndio kitu ambacho kinanivuruga mimi kichwa. Ila mimi kama mwenyekiti nitahakikisha nalimaliza na kila kitu kitakuwa sawa.
Kweli?
Usijali mke wangu, kila kitu kitakuwa sawa. Kwenda kaendelee kufua, mimi nipo ndani nimepumzika.
Kumbe unajua kucheza kabisa? Sasa mimi najua zaidi yako. Mwana mimi wanacheza hivi, wanacheza hivi, wanacheza hivi. Mimi najua sana. Sasa Firdaus, inabidi tuende kwa mwenyekiti. Nikampe taarifa mwenyekiti na akuone, kwa sababu Serikali wana wasiwasi sana na mimi. Na ndio maana mdau amekuja pale akanigongea, bahati nzuri hakukukuta. Kwa hiyo inabidi kuchukue wewe na mimi twende mpaka kwa mwenyekiti ili akuone na ujitambulishe, ili uishi kwa amani hapa kwangu, si ndio mwanangu? Alafu tukirudi sasa tunacheza hii mchezo wa mdako, nitakuzidi. Tuenzetu.
Unajua mwenyekiti, kuna kitu hapa sasa kinanitia mashaka. Najiona sasa kama siaminiki katika uongozi wako, kwa sababu natambua kabisa mimi hapa ndo mshauri wako mkuu. Huwezi kuendesha jambo bila kunieleza mimi kwamba habana, hapa kuna kitu hichi bwana Kamote, hapa tufanye namna gani? Sasa mimi naanza kupewa taarifa huko njiani na sio wewe, alafu umekaa kimya tu, na kumbe bwana Hamimu kashaokota mtoto. Japo najiuliza, mtu naokotaje mtoto? Mtoto hana mzazi. Ila wewe umekaa kimya na hujaniambia. Vipi baba? Ndo naamua tu kunitenga hivi.
Bwana Kamote, nafahamu kabisa kuwa wewe ndio mshauri wangu mkubwa hapa kijijini. Lakini hili swala ambalo linakuumiza wewe kichwa, hata mimi linaniumiza sana kichwa changu. Unavyoniona hapa nyumbani, nimetokea huko kwa Hamimu, sina hata masaa matatu. Nimetoka kumwangalia huyo mtoto lakini sijamkuta. Imekuwa tu nasikia maneno kwa watu kuwa Hamimu kaokota mtoto, lakini mtoto mwenyewe sijamuona mpaka hivi ninavyokuambia.
Sasa kama kaokota mtoto na mtoto hujampata ndo inakuwa vipi? Anyway, hamna shida. Itabidi basi tuandae namna na jinsi gani ya kujua hizo taarifa kama zina ukweli au uongo. Lakini tukiachilia mbali na mambo hayo, ndugu yangu mwenyekiti, kuna binti mimi nimemwona na akili yangu anaichanganya. Sasa na mimi inabidi nioe, niwe kama wewe, isiwe tu kuna mshauri wa mwenyekiti alafu sijaoa. Kuna kitoto kigoli kizuri hicho, nataka na mimi nipate mambo yangu.
Najua sana unapenda mchenyego. Ni binti yupi wewe?
Hamimu.
Vipi?
Hamimu, mkeo ameanguka kule.
Mke wangu?
Mkeo ndio.
Kafanya nini?
Twende huku.
Wewe mama, nilikonya mara ya kwanza, mara ya pili, hii ni mara ya tatu. Sasa malipo yako ndo haya.
Huyu hapa huyu.
Mke wangu! Mke wangu! Mke wangu! Mke wangu! Mke wangu!
Njoo!
Mke wangu! Mke wangu! Mke wangu! Mke wangu!
Shemeji! Shemeji! Shemeji amuka!
Mke wangu! Mke wangu!